Hujambo na karibu Mwanahistoria kwa habari za spoti. Jina langu ni Theuri wa Wangeci. Timu ya kitaifa ya Uhispania imeibuka mshindi wa kombe la dunia baada ya kumpepeta Argentina bao 1-0, bao lililofungwa na kijana chipukizi raia wa Uhispania Ferran Torres dakika za ziada. Argentina walipata pigo kubwa baada ya kiungo wa kati Enzo Fernandez kupewa kadi nyekundu katika dakika ya 93 na kuondoka mchezoni, tukio ambalo liliwalazimu vijana wa Argentina kupungua hadi 10. Uhispania ni washindi wa dimba hili kwa mara mbili sasa na wamefanikiwa kufika katika fainali mbili na kushinda katika fainali hizo, ikiwa ni mwaka wa 2010 na mwaka wa 2026. Argentina, mtetezi wa kombe hili, amefika fainali tano na kushinda katika fainali tatu, ambapo ni mnamo 1978 na 1986 na mwaka wa 2022. Nguli wa Argentina amefanikiwa kufunga mabao 8 na kutoa assist 4. Katika shindano hili la siku ya Jumapili, Uhispania walitunukiwa zawadi kemkem huku wachezaji wake waking'aa. Kiungo wa kati Rodri ametuzwa kama mchezaji bora katika jukwaa hili, Pau Cubarsí akitajwa kama mchezaji mchanga bora, Unai Simon akipewa Golden Gloves. Simon amefunga bao moja tu katika mchezo huu wa kombe la dunia mwaka 2026 na kuweka rekodi ya kihistoria. Hata hivyo, mshambulizi wa Ufaransa ndiye mfungaji bora duniani kwa mabao mengi 22 baada ya kuokota mawili dhidi ya Uingereza, akiwa ni mchezaji Kylian Mbappe akifuatwa na Leo Messi wa Argentina kwa mabao 21. Kylian ndiye mshindi wa kiatu cha dhahabu mwaka wa 2026 kwa mabao 10 sasa. Kombe hili la mwaka wa 2026 limekuwa lenye kushawishi sawia na kutia hofu, huku wachezaji bora duniani wakilazimika kutemwa nje mapema kama vile Cristiano Ronaldo raia wa Ureno. England wamechukua nafasi ya tatu huku Morocco, timu ya Afrika iliyojizatiti, walipepetwa na Ufaransa na kutemwa nje, Ufaransa wakibanduriwa na Uhispania. Historia ambazo zimewekwa katika kombe hili la mwaka wa 2026 ni kama Cristiano Ronaldo amefunga katika kombe la dunia 6 tofauti, Leo Messi kufunga mechi 7 mtawalia, Emiliano Martinez kuokoa mabao 11 katika mechi moja, Unai Simon kipa asiyefungika kwa urahisi akiweka dakika 519 na kuweza kufunga bao moja tu katika shindano la mwaka wa 2026. Kylian Mbappe ameweza kuokota mabao 22 na kuwa kama mchezaji bora zaidi duniani kwa mabao mengi. Amechukua kiatu cha dhahabu mara mbili mtawalia, yani back to back, ikiwa ni mwaka wa 2022 na mwaka wa 2026. Mexico wameweka historia kwa kuandaa kombe hili mara tatu, huku Michael Olise mchezaji wa kwanza kutoa assist nyingi 7 kwenye shindano moja, yani single World Cup tournament. Jude Bellingham ameweka rekodi kama mchezaji wa kwanza wa Uingereza kufunga mabao mengi, yani mabao 7 katika shindano moja la kombe la dunia. Mimi ni mwanahistoria mwanaspoti.